Watu wawili wamethibitishwa kuaga dunia baada ya ghasia kuzuka baina ya maafisa wa polisi na wakazi wa eneo la Duka Moja, Narok Mashariki, kaunti ya Narok.
Wakazi hao waliokuwa na ghadhabu walikuwa wakilalamikia hali ambapo lori moja liliwagonga zaidi ya kondoo 20 na baadaye maafisa wa polisi wakatupa mizoga yao msituni jana jioni.
Wakati wa rabsha hizo, afisa mmoja wa polisi alijeruhiwa na baada ya wakazi hao kudaiwa kukata mkono wake katika kulipiza kisasi na kutoa bunduki yake.
Afisa wa polisi aliyejeruhiwa amelazwa kwenye hospitali ya matibabu maalum ya Narok. Kulingana na wale walioshuhudia kisa hicho, watu wengine 10 wamepelekwa katika hospitali wakiwa na majeraha ya risasi.
Sisi wafugaji, hiyo ni livelihood ya mtu na hiyo ni maisha ya mtu mmoja ambao amepoteza one in instant. Na wa polisi kuchukua hizi mbuzi na kwenda kutupa 20 kilometers, hiyo ni madharau ya ajabu.
Tunakubali ajali haina kinga na hakuna mtu anataka ajali, lakini wakati watu wetu wanakuja na wanafunga barabara, pia hao wako na haki yao ya kuuliza kwa nini mbuzi zao zinagongwa, ilhali kuna mabao yanaonyesha kwamba ng'ombe zinapita. Lakini ya kukera zaidi ni polisi wetu. Tunawaheshimu, tunawapenda, lakini vile mlifanya jana si haki na haistahili.
Kama polisi basi hii ndio kazi wanafanya, kutoka scene wanapeleka kwa msituni, na mwenyewe saa hii tumempigia simu anasema ati hiyo kazi iko kwa mikono ya polisi na polisi ndio hao wamefanya hivyo. Tuko hali gani katika hii Kenya yetu?